Wewe ni shabiki wa Young Africans, umemsikia Nsajigwa hapa akigusa kwamba ni aina ya mchezo ambao Young Africans wanatarajiwa kwenda kuukamata, kuutawala mchezo, lakini yeye amegusa maeneo ambayo kidogo yalikuwa yana shida. Anasema kwamba nyuma malalamiko yalikuwa mengi kwa kuna issue za kocha, lakini pia hata wachezaji na wao ni kama walikuwa wachezi kwenye viwango vyao vile ambavyo vilitarajiwa. Wewe kama shabiki wa Young Africans, kesho unategemea kuona kitu gani au matarajio yako ni yapi kwenye mchezo huu?
Mimi bado Ibra, wasiwasi wangu mkubwa ni kwa kocha. Huo ni wasiwasi wangu ambao hautoniisha mpaka pale nione mfumo utakapofanyaje, utakapobadilika. Kama kocha akienda na mfumo ule ule ambao ameutumia kwenye hizi ligi zilizopita huku nyuma, tunashinda kwa bahati nasibu mpaka ushikilie moyo namna hii, itakuwa ni yale yale. Yaani kocha mimi kilo changu kikubwa.
Point ya Nsajigwa kuhusu viwango vya kwamba kuna wachezaji ambao hawaperform kama vile ambavyo ilitarajiwa.
Mbona wakati wa nyuma kabla kocha huyu kuwa na perform, ni mfumo ambao ameingia nao kocha ambao labda sio rafiki.
Msimu mpya dokta, msimu mpya.
Sio rafiki. Mimi Ibra, labda nikwambie, nimemsikiza daktari hapa, kaongea vizuri sana, sio hivyo? Sasa mimi nikijumlisha uchovu wa wachezaji wanaokuja na hii session ambazo wanaenda kupewa na mechi ndo kesho, mimi nazidi kupata wasiwasi. Na kuomba tu Mungu kwamba tushinde, lakini sina 100% kwa hiyo naweza tunaenda katika shida.
Ni aina ya mpinzani ambaye una wasiwasi naye kwa kiwango hicho.
Sina wasiwasi na mpinzani. Kama ingekuwa tunaongelea Yanga ya nyuma kidogo, ningesema sina wasiwasi naye 100%, sio? Lakini kwa mfumo wa huyu kocha atakaoingia nao na hawa wachezaji ambao wametoka kule bado ni wana uchovu na bado mfumo wake huyu Romain Folz, mimi napata wasiwasi Ibra.
Lakini ameingia Patrick Mabedi.
Naiombea sana mimi, labda nikwambie kwa kifupi Ibra, naiombea sana Yanga yangu ishinde.
Ameenda kuongeza nguvu pale.
Kasuga, labda tumuulize mfumo Yanga wanatumia mfumo gani?
Lakini kama akienda kwa mfumo huu, kwa mfumo
Yanga.
Au kitu kinachompa wasiwasi.
Formation, ngoja, Kasuga, mimi ndo namuuliza swali. Yanga wanatumia formation gani?
uchezaji wa, sikize basi, umeniuliza swali.
Elewa swali, sio maelezo.
Sasa umeniuliza swali huyu.
Yanga wanatumia formation gani?
Haya, wana Yanga mmalizane.
Nijibu.
Yanga wanatumia formation gani?
Mfumo aliokuwa na, ngoja basi, mfumo aliokuwa anatumia aliondoka kocha aliondoka.
Hivi umeelewa swali?
Au Gamondi ndio, je, ndio mfumo anaotumia kocha huyu?
Formation gani? Mfumo ndio nini? Formation gani Yanga anatumia?
Awe kocha sasa.
Ndio namuuliza sasa. Sasa usizungumze vitu kama uelewi. Unaposema mfumo unamaanisha nini?
Ibra, swala la kocha tumeongelea hapo kwenye vipindi vilivyopita sana. Lakini sio sisi hata
Ibra kaenda wapi? Jibu swali. Yanga wanatumia formation gani? Yaani huyu Romain Folz.
nisikilize sasa, hebu nisikilize. Nisikilize.
Utajibu au utatoa maelezo?
Najibu.
Tusikie kwanza maoni ya dokta.
Kama hujui sema tukusaidie.
Aya, subiri tusikie maoni ya dokta.
Nisikilize sasa, hebu nisikilize sasa, sawa? Nisikilize.
Dokta, unaona kilichobadilika ni nini hapa?
Swala la kocha, si ndio hivyo? Ni swala ambalo sijaliongelea mimi wa kwanza. Mbona hajalalamikiwa Gamondi wakati ule? Mbona hajalalamikiwa kocha aliondoka? Kaja kalalamikiwa huyu. Mfumo anaoingia nao nilisema toka siku ya kwanza hapo kwamba siuelewi. Tuko moja?
Namna ambavyo timu inacheza
Namna ambavyo inacheza, namna, yani kwa the way, mimi kwa kifupi nikwambie,
Formation gani?
au hiyo ni Yanga yako?
toka huyu kocha amekuja, sijaridhishwa na kiwango cha ya Yanga inavyocheza. Ndio niseme hivyo.
Nsajigwa, Patrick Mabedi ameingia kwenye timu.
Yeah.
Utambulisho wake watu wengi waliopokea positive wakasema vitu vinaenda kubadilika.
Furahi kwa kubwa sana.
Furaha ilikuwa kubwa sana.
Yeah.
Kuna mabadiliko yoyote ndani ya muda huu mfupi labda watu wanaweza kaona, kwa sababu dokta anasema yeye ana wasiwasi na kocha Romain Folz, lakini bwana Patrick ameingia kama kocha msaidizi, lakini watu wana imani naye zaidi. Changes zozote ambazo ni positive na kile ambacho tukiona kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Mbeya City?
Yeah, nimegusa awali kwamba ni mechi ambayo ni mpinzani mwepesi kwa Yanga. Ni mechi ambayo mwalimu ana nafasi ya kuweza kuonesha kitu cha tofauti tofauti na ilivyokuwa nyuma. Mabadiliko inawezekana sio makubwa sana kutokana na issue ya muda. Unajua ukimtaja Mabedi kama Mabedi ni siku 5 ambazo yupo kwenye timu.
Yupo kwenye timu.
Ni ngumu sana kubadilisha kila kitu kwa siku 5. Lakini bado haitoshi, Taita Mabedi nasomeka kama kocha msaidizi. Maana kocha mkuu ni Romain Folz.
Folz.
Iko pale. Kwa hiyo bado naamini itakuwa ni issue ya Romain Folz ambaye anaonekana timu kwa muda mrefu. Anabadilisha kitu gani kwa muda huu mfupi? Na kitu pekee ambacho mashabiki wangu wanakidai ni timu tu inacheza vipi, kwa sababu shida yake kubwa sio matokeo anapata.
Issue sio matokeo. Issue ya matokeo ndio kwa Mbeya City tu.
Ni pale nani sare na hajapoteza.
Ni issue namna ambavyo timu wanaiona machoni inavyocheza.
Yaani kwa kifupi Ibra, sisi sasa hivi wanayanga, ngoja kwambie, wanayanga hatujazoea kushikilia moyo kama unasikia kwa kocha huyu.
Na Bi Meja, wewe umekuwa
Shikilia moyo sana.
Mwana Yanga wewe ndio hujawahi kushikilia moyo kwa sababu unaamini kwamba Yanga kila mechi anatakiwa ashinde na acheze vizuri.
Shikilia moyo.
Uwezo ukapewa vyote, labda malaika. Lakini lazima kuna kitu utakuwa, yani ukicheza vizuri utakosa matokeo, ukikosa matokeo utacheza vizuri.
Mwombe Mungu.
Niulize swali.
Yanga mwenzio hapa.
Naam.
Yeye anasema kesho bado ana wasiwasi na kile ambacho amekiona nyuma kinampa wasiwasi.
Huwezi kunitoa kwenye wasiwasi.
Wewe matarajio yako ni yapi kesho?
Kabla ya kumuondoa wasiwasi, kuna wakati sisi mashabiki tunatakiwa tujifunze football. Na ndio maana kuna kipindi ambacho mimi nakiendesha kinaitwa Hoja Kijiweni. Huwa nawafundisha watu mpaka nili zile sheria 17 za soka. Kwa sababu hiyo ndio tatizo letu. Anazungumza kuhusu mfumo, namuuliza ya Romain Folz anacheza mfumo gani? Yaani formation gani ambayo anacheza? Unalalamika kwamba mfumo wetu sasa umebadilika. Mfumo huo wa Gamondi ulikuwa upi na huu upi? Unapotoa maelezo hayo, sasa kama una utaalamu huo
Hiyo kitaalamu sasa. Dokta yeye ni shabiki.
Mimi shabiki.
kama shabiki sasa
Yeye anaangalia timu yake inavyocheza.
Ilivyokuwa inacheza sasa hivi tofauti.
Leo tunapiga pasi nyingi, saa hizi hatupigi pasi nyingi.
sasa hizo
Mpira unatoka nje bila sababu, mambo hayaeleweki.
hoja asilete kwangu mimi sasa, alete hao mashabiki wenzake, lakini mimi mtaalamu wa soka.
Sababu wewe mtaalamu.
Umeelewa? Kama unavyojiita mtaalamu wa soka, mimi mtaalamu wa soka. Ukweli wasiwasi wake ni kwa sababu ujue huku mtaani kuna miruzi mingi sana. Huyu pengine anakaa sana na mashabiki wa Simba. Umeelewa? Sasa hichi ndio kinachomuumiza yeye. Shabiki wa Simba yeye furaha yake ni kwenye kuskani jezi na sisi kutoa suluhu. Umeelewa? Ndio furaha yake. Kwa hiyo sasa akikutana na shabiki wa Yanga ambaye ana furaha sana, amechukua ubingwa mara 4 mfululizo, amemfunga Simba mara 6. Yaani kile uchungu wake Simba ndio anamlisisha huyu. Kwa hiyo huyu anaondoka na yale maneno ya kijiweni, anakuja kuleta hapa.
Mimi sikai kijiweni, sikai kijiweni.
Ukweli ni kwamba mpira, matokeo ya mpira ni ushindi. Swala la kucheza hiko ni extra. Lakini tunachoangalia, ujue uwanjani watu Ibra namsaidia tu huyu.
Sasa unashindaje bila kucheza? Anashindaje bila kucheza?
Namsaidia tu na wengine.
Ibra tumuulize anashindaje bila kucheza?
Kwenye zile dakika 90 zile dakika 90 kila mchezaji anatakiwa aguse mpira dakika 4 tu.
Wastani.
Wastani. Yaani zile dakika 90 zote zimegawanywa kwa wachezaji wote ni dakika 4 tu. Kwa hiyo kuna wakati mimi kama shabiki ninachoangalia kwamba timu inashinda. Kwa sababu katika hatua hii ambayo ya Champions League tunachoangalia ni namna ambavyo una qualify, sio unachezaji. Kwa hata kesho nitatumia kwenye runinga kwenye hatua hizi.
Kwa hiyo mpira burudani kesho hata usipouona fresh.
Mimi pengine naweza nikalalamika nikiona Yanga anacheza na labda JKT uwanja wa Benjamin Mkapa, alafu asionyeshe.
Ibra ngoja Ibra ngoja nimkatize ndugu yangu. Ngoja dakika moja nimkatize. Wote hapa mimi na wewe tunaomba Yanga ishinde. Si ndio hivyo?
Inategemea sasa. Inategemea.
Sasa si mwananchi mimi?
Wewe uombi, unaweza ukawa sio mwananchi, unaweza ukawa sio mwananchi kwa sababu mimi sikutambui.
Mimi naomba ishinde, si mimi si mwananchi. Wewe mtu wa ovyo kweli.
Bwana Nsajigwa.
Wewe sikutambui.
Wana Yanga wamekatana. Bwana, mechi ya Young Africans kesho dhidi ya Silver Strikers ni mechi ambayo itapigwa saa 10 kamili za jioni. Mechi inapigwa kule nchini Malawi. Nsajigwa, siku ya Jumapili itakuwa ni mnyama Simba, naye yupo ugenini kule Eswatini anacheza dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Tutegemee kuona mechi ya aina gani? Ni aina ya game nyingine ambayo inaonekana mwakilishi mwingine wa Tanzania ana mechi nyepesi.
Yeah, na unajua matatizo yao ni kama yanaelekeana vile. Yes, kwa sababu Simba naye pia hakuanza vizuri. Na kuanza vizuri kwa maana hata ya uchezaji pia umekuwa ni mgumu. Na issue ya Simba imekuwa ni issue muda mrefu sasa, tofauti na Yanga ambao wao wana reference ya msimu uliopita kwamba timu ilikuwa hivi, sasa hizi haipo hivi. Lakini issue ya Simba imekuwa ni muda mrefu kwa sababu tangu wakose ubingwa ni misimu minne bado hawajawa kwenye kiwango au hali nzuri ya kiuchezaji ambao wao wanaihitaji. Na ujio wa Pantev katikati hapo zilipigwa story nyingi sana kwamba huyu alianza kufundisha futsal, ile mpira wa indoor ambao unachezwa kwenye uwanja ambao urefu wake ni mita 40.
Indoor, yes. Ni skills zaidi.
Kwa hiyo ucheze pale lazima uwe na uwezo mzuri sana ukipu mpira. Maana yake kwenye eneo la passing na kupossess mpira ni sifa namba moja ya watu ambao wanacheza huo mchezo. Kwa hiyo watu wako wanaamini inawezekana mwalimu kwa sababu alitokea huko, alicheza huko na akafundisha huko, inawezekana pia akahamishia hivyo vitu kwa Simba, wakiona Simba ikicheza mpira wa namna hiyo. Kwa hiyo haya yote ni ambao watu wanasubiri kuyaona siku ya Jumapili. Lakini kutokana na muda, kwa sababu amekaa wiki tatu, mimi siamini kwenye hizo wiki tatu Pantev atakuwa amebadilisha kila kitu, kwamba sasa hizi Simba itakuwa inacheza pila biliani, pasi nyingi zinapigwa, watu wametulia, wanashinda bila kuwa na wasiwasi. Siamini kwenye hilo kutokana na muda. Inawezekana ikawa hivyo, lakini baada ya muda mrefu. Kitu ambacho nakiamini kutokana na mpinzani ambaye ni Nsingizini Hotspurs kutoka Eswatini, ni mpinzani mdogo sana kwa Simba. Ni mpinzani ambaye hata ukimleta ligi kuu soka Tanzania bara, hata ukipata 4 tu, yani amtoe Singida au amtoe Azam au amtoe Yanga pale ni ngumu. Kwa hiyo Simba anaingia akiwa na hiyo faida ya kuweza kuushinda huo mchezo hata kama atakuwa na performance ya hali ya juu. Na ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumfanya bwana Pantev wakati anaitafuta Simba ambayo anataka icheze vile ambavyo anataka yeye, ni lazima awe anapata matokeo. Hizi ni hatua za mtoano.
Matokeo.
Ni hatua ambazo huna muda wa kujifikiria mara mbili mbili. Kwa sababu ikitokea Simba matokeo ya jumla yote hayako upande wake, maana yake msimu wake wa Champions League unakuwa umeishia hapo. Kwa hiyo naamini ni mechi ambayo pia Simba Pantev ataingia kwa ajili ya kutafuta matokeo ya ushindi zaidi kuliko kucheza.
Matokeo. Mchungaji, vipi? Mbona kama umejiinamia? Tupo vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa. Mimi hapa kitu ambacho kwa nawaza kwa sababu kile kimji pale wanakotoka wale mabwana, wale watu ni wachawi sana.
Hiyo hasa mambo ya mpira yaingilia, lakini mimi najua, mimi si mchungaji.
Sasa we taarifa za uchawi umeambiwa na nani?
Kuna jamaa wangu Haji yuko pale, anafanya ana familia yake yuko pale. Anasema aka mji ni wachawi mno. Yaani hapo anakwenda kucheza.
Ambako Simba anaenda kucheza.
Anasema aka mji mimi nakajua nikawachawi, nikamwambia na mimi nishatanguliza maombi. Kale kamji si mchezo. Wale wana tofauti na ile timu tulio wale Galaxy.
Junior Galaxy.
Junior Galaxy.
Wale ndio vile vile. Kocha anajidai kwa uchawi. Kwanza umwangalia atakula kwa vitu kwa anamwaga. Kwa hiyo ngoja
Huyu bwana
Wewe mchungaji.
kwanza,
aliyekusemaga anaomba, aliyekusemaga aliyekusemaga naomba Simba ishinde na Simba ikushinda huyu bwana.
ngoja basi kwanza, ngoja kwanza. Ngoja malize. Wewe utakuwa mgeni. Kwa sababu gani? Mimi niliyeomba kwamba Simba atacheza fainali. Simba kacheza fainali. Je, kesho kuna kazi naifanya asubuhi mpaka jioni kuiombea timu.
Ya kuomba ambayo
Kwa sababu huo uchawi nilioambiwa umeniogopesha. Jamaa kaniambia zidisha maombi. Hawa watu kuniwacha kile kimji ndio maisha yake.
huyo Haji ni nani?
Huyo ni jamaa ambaye anakaa Magomeni, yeye na familia yake wanaishi kile hicho kimji. Anasema hapa ndio maisha yao, yani wanashindana kwa uchawi.
Kwa hiyo unaamini Simba mtarogwa kesho?
Kwa mimi najua kwa sababu uchawi upo. Mimi najua uchawi.
Kwa nini unahofia uchawi?
Uchawi unabadilisha matokeo bwana.
Mna kocha, mmewekeza pesa nyingi, unaamini mtatengenezwa?
Leo nikwambie kitu kimoja. Maombi yanahitaji na juhudi. Yaani wewe na juhudi, yaani wewe na juhudi na maombi yawepo.
Kwa maana ipi unasema hivi?
Kwa hiyo uchawi nao uchawi nao pamoja na kuwepo na juhudi inabidi iwepo.
Inabidi iwepo.
Na mimi kwa hiyo kesho nafanya kwamba naombi inabidi naweza kuomba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hiyo namba moja. Namba mbili. Mechi ya kesho si mechi ya kubeza.
Ya Jumapili.
Ya Jumapili sio ya kubeza. Mimi nakwambia haya mashindano mtoano, mtu ukifanya mistake tu unatoka mazima. Na tuna uzoefu ya kutolewa na hizi timu ndogo. Kwa hiyo tumeenda kwa tahadhari zote na viongozi wameniambia anza kuomba kuanzia kesho. Kwa hiyo kuanzia kesho kazi ya kuomba tu mpaka Jumapili ili tuweze kupata ushindi. Sasa hivi hamna kudharau kitu. Wewe unatamani mbele kwa sababu ni mkubwa, unashangaa unaweza kubaki hapa nyuma. Kwa hiyo kwa ujumla
Kama Simba mmeanza kuwa na wasiwasi na hizi hatua.
yaani siku zote sio yani tujizatiti. Sio kama tunakuwa na wasiwasi. Usidharau timu ambayo iko klabu bingwa. Usidharau. Usidharau kabisa. Wewe uliona Gaborone alivyotoa Kamasi. Ile goli moja lilifungwa Dar es Salaam, mimi niinuke tena nianze kuomba tena. Yaani kaona mama zile magumu kwa sababu ungepata goli moja, sisi tungetoka mazima.
Shughuli ilikuwa imewakati.
Kwa hiyo ikabidi niinuke tena nianze kuomba. Kwa hiyo usidharau hizi mechi hizi za mtoano. Kwa ujumla naomba wana Simba tuiombee timu Jumapili.
Bana, Niva Mbaga mchungaji wa Simba, yeye kwenye ukachero wake aloufanya amegundua mji anaoenda kuucheza una mbanga nyingi sana.